Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA imesema kampuni ya DP World inatarajia kuanza kazi nchini kwenye robo ya kwanza ya mwaka huu wa 2024 kama taratibu za kisheria zitakamilika kwa wakati. Kwa hiyo kuna taratibu za kisheria ambazo zinaendelea. Taratibu hizo za kisheria zitakavyokamilika, basi kampuni ya DP World kutokea Uarabuni itaanza kazi katika bandari ya Dar es Salaam katika robo ya kwanza ya mwaka huu 2024. Na kiufupi ni kwamba mkurugenzi mkuu wa TPA amezungumza, Bwana Mbossa, akisema kwamba DP World atafanya kazi katika maeneo yale yale yaliyopewa kulingana na masharti ambayo wamemwekea, lakini pia bandari zote zitaendeshwa na TPA au mwekezaji mwingine au mwendeshaji mwingine wa ndani au wa nje ambaye watakubaliana naye kama TPA. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba tumtarajie DP World akianza kazi katika robo ya kwanza ya mwaka huu 2024.
Baada ya kusaini mkataba ule, kinachofuatia sasa ni zile taratibu za kukabidhiana. Taratibu za kukabidhiana ni lazima zijali sheria kwanza na ule mkataba wenyewe unasema vipi. Kwa mfano, mkataba unasema kwamba tutatengeneza kampuni ya pamoja ambayo ndio itafanya mradi huo. Maanake ni kwamba ni lazima wao watengeneze kampuni yao na sisi tutengeneze kampuni ya kwetu binafsi, ambapo kwa pamoja zitatengeneza kampuni moja ambayo itakuwa ikitekeleza mradi ule. Kuitengeneza kampuni, sisi kama taasisi ya serikali lazima upitie hatua zote zilizopo za kisheria ili upate hiyo kampuni ya serikali itakayoenda kushiriki katika mradi huo. Kwa hiyo huo ni mfano mmoja. Kwa hiyo